Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo zamu ya Qur'ani, kwa hivyo na tutasoma Surat Al Kawthar. Tutasoma kama desturi mara tatu. Hakikisheni katika msomo wa mwanzo ile kosa unalifanya usilirejelee tena mara pili inshallah. Haya, tayari kwa pamoja, sauti tuinue kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tena bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Naam, sura fupi sana, sura iliyokuwa fupi kabisa kuliko zote katika msahafu. Aya zake ni tatu. Naam, aya zake ni tatu, na sura hii inasema ni sura Makia, imeshuka Makka, wakati baadhi ya watu wanasema kwamba imeshuka Madina, na uzito zaidi ni kwamba sura imeshuka Makka. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sura hii inaanza kwa inna inna, halafu anasema a'tainaka al-kawthar, hakika sisi. Inna inna peke yake bila alifu, hakika basi, lakini tunapoingia na sisi, inna hakika sisi, a'tainaka tumekupa, na sighati almadhi, fi'l madhi, kitu kishatendeka zamani. Hakika ewe Muhammad, sisi tumekupa. Hii inna kwa kutilia nguvu tu, Al-Kawthar, tumekupa Al-Kawthar. Na ingeliweza kuja kwa mfumo a'taituka al-Kawthar, mimi nimekupa Kauthar, sio? Lakini nakuwa mimi peke yangu. Al-azama, utukufu. Wengi Waarabu wanapenda kutumia sisi, mfumo wa sisi, kefu Allah mwenyewe. Kwa hivyo mfumo a'tainaka, a'tainaka badala a'taituka, nimekupa, a'tainaka tumekupa sisi. Kwa hivyo mfumo tumekupa dalil ala azamati llah, utukufu wake. Kwa hivyo haiji mfumo mtu mmoja mimi tubali kama sisi nahnu, na hiyo mfumo huu umetumika sana kwa Qur'an. A'tainaka, tumekupa. Ingelikuja a'tainaka al-kauthar imetosha, lakini inna kutilia nguvu kwa hakika, litahqiq, kutilia hakika nguvu, wa ta'kid, na kwa kuwa ni hakika hasa haiwezi kubadilika. Kwa hivyo min babi tahaqquq wa ta'kid imetumika inna, hakika sisi, a'tainaka, tumekupa. Maana ingelikuwa binadamu yoyote angelitumia kwamba tumekupa, kilikuwa kitu cha fi'il madhi kishatendeka jana, juzi, mwaka jana, siku za nyuma. Lakini ikiwa kusudio kwa maana mbili ya Kauthar, ikiwa maana kusudio moja ni kwamba ni mto nahar fi janna, Mwenyezi Mungu amemtunikia mtume wake, kwa hivyo hakika tumeshakupa na yeye bado yuko duniani. Imetumika mfumo wa fi'il madhi kwamba tumeshakupa na ilhali bado hatapokufa na tutapofika siku ya siku huko atapewa, au sivyo? Lakini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu ni hakika. Kwa binadamu anaweza kuahidi kitu na asitekeleze kwa sababu chungu zima, kutokuwa na uwezo kutekeleza, kusahau, kufa, kuumwa, ile kitu unataka kutekeleza huna sasa tena, au sio? Kwa hivyo ziko sababu chungu zima kwa asiweze kutekeleza, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo lolote linalozuia asitekeleze anachotaka kutekeleza.
Na ikiwa hiyo Kauthar ni mto kama alivyosema kwamba alivyopaa kwenda katika safari ya Isra Miraj, lama urija fi sama marra ala nahrin, amepita katika mto, akauliza, akamuuliza Jibril, ma hadha? Akaambia hadha al-Kauthar, huu ni mto. Akaona namna gani pembezoni mwake madhahabu na malulu na manini ilivyopambwa, yaani mto huo kambo hii ndio alichokukirimu Mwenyezi Mungu akakupa. Kwa hivyo ikiwa maana Kauthar ni mto ambaye na Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko duniani kaambiwa tumekupa, kama kwamba tayari kishaandikiwa sahihi na kila kitu, anakwenda kule kuchukua tu, asio basi ndio maana yake. Wala hakuna mtu atakayesema hii yangu mie, ile eneo langu ile. Hakuna kitu anachotoa Mwenyezi Mungu cha uhakika kabisa, inna a'tainaka al-kauthar. Na taban ikiwa hii sura iliposhuka, anasema Mtume sasa alikuwa amekaa na masahaba, Anas ibn Malik anaelezea, na hii moja katika dalili inasema kwamba hii hadithi ni ya Madini, kutoka Madina, kwa sababu Anas mwenye kusimulia hadithi hii akawa kama amepata usingizi mdogo hivi ghafla ghafla, halafu alipozindukana akawa anacheka, wa masahaba wakamuuliza kitu gani kinachokuchekesha? Akasema nazalat alayya anifan, imeshukia sasa hivi sura akasema, akaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Halafu akauliza Mtume sasa, atadruna mal kauthar, mnajua kitu gani hiyo kauthar? Akasema Mtume sasa sallam kuambia sahaba, akasema innahu nahar wa'adanihi rabbi, innahu nahar wa'adanihi rabbi, hii ni mto, huu ni mto ambao Mola wangu mlezi wangu ameniahidi yaum alqiyama, siku ya kiyama atanipa. Kwa hivyo katika hadithi za hakika kwamba al-kauthar biqasdi nini? Mto wa peponi. Inna, hakika sisi, a'tainaka, tumekupa ya Muhammad al-kauthar, ambapo katika mto huu watu wenye bahati siku hiyo watakwenda kunywa katika mto al-Kauthar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inna a'tainaka al-kauthar, hii ikiwa maana ya mwanzo kauthar kwa ni mto, lakini katika maulama wengine na kutoka kwa Bani Abdullah ibn Abbas alisema la, al-kauthar bimaana almubalaghata fi al-kathra, wingi sana wa kitu inakuwa kauthar. Kanipa Mwenyezi Mungu vitu vingi. Kwa hivyo balagha ash-shay'u al-kathir bimaana kauthar, kathir kauthar, sio wingi. Kwa hivyo ukitizama, ikiwa hapa ndio inaleta maana ile ile kwamba tumeshakupa tokea siku kukushushia wahi mara mwanzo, tumeanza kukupa kauthar, wingi, kila kitu kathir, shay kathir, nimekupa utume, nimekushushia Qur'ani, saba min al-mathani wal Qur'an al-azim, tumekupa nini? Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tumekufunulia kifua chako, tumekipanua, tumetia imani ya nguvu, sio? Wa wada'na anka wizrak, tukakutua mzigo ulikuwa ukikuvunja mgongo wako, alladhi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dhikrak, tumeinua wito wako, mtajo wako unatajwa kila mara, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, katika sala watu wanakutaja, wanakusalia kila siku, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wenye kumsalia mara 1000, wenye kusema kila siku mara 500, mara 100, mara 10,000, wengine kila mmoja anakusalia. Hatuja kuinua jina lako tu. Naam, anasema nini? Wadhuha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, kila tulichopewa baadaye kitakuwa bora zaidi kuliko kilichopita. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, atakupa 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 mpaka uridhike Mwenyezi Mungu. Yote katika jumla ya maana Kauthar. Ikiwa Kauthar ile maana ya pili kwamba ni wingi wa vitu tumekupa, kathir al-Kauthar. Alafu nini nasema ووضعنا عنك وزرك والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى, kakuta yatima kakupa pahala pa kukaa na malezi mazuri umepata, sio? Wajadaka dhalan, kakuta umepotea unatafuta haki hujui iko wapi, akakupa hidayah. Dogo hilo katika mambo makubwa aliyokupa fahada. Kwa hivyo haya yote katika jumla ya Kauthar, ukichukua maana ya pili kwamba wingi wa khairati nyingi kabisa. Na hii yote kutokana na nini? Kauli inokuja baadaye kwamba nini, fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, tutaielezea. Inna atainaka al-kauthar fasalli Unaikata useme fasalli li fasalli lirabbika, li zichanganye mbili pamoja, fasalli lirabbika, fasalli lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako, kwa ajili ya mlezi wako. Hajasema fasalli lana mwanzo, inna hakika sisi imeanza, sio inna atainaka kauthar fasalli lana, wanhar lana, uchinje. Kwa hivyo hapa akasema fasalli lirabbika, kama kwamba anataka kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe sala yako unayosali iwe baina yako na yule Mola aliyeumba kila kitu na mlezi wa kila kitu, iwe sala min ajli rabbika. Hajasema, manake haya maneno yanaanza baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, au sio? Inna hakika sisi atainaka, tumekupa al-kauthar, fasalli lana, ingelikuwa hivyo sio wanhar, la, kaambia fasalli rabbika. Mimi nakuzungumza na wewe ikiwa ni Mungu wako, lakini iwe lengo la sala yako ile kwa ajili ya Mola, ili yoyote anayekuja kasali awe na sali kwa ajili ya Mola wake. Fasalli lirabbika wanhar. Na nini maana yake wanhar? Na uchinje, kama sikukuu wanapochinja wanhar. Na nahr bimaana kuchinja ngamia, na ukitaka kusema kuchinja ng'ombe au kuchinja mbuzi au kondoo unasema dhabh, dhabh. Na nahr, na asli ya nahr ni sehemu ya shingo, wanhar mkate shingo. Na kwa hivyo naye hutumika baina hii kwa hii na hii kwa hii, na nahr ikatumika kwa mbuzi, kondoo, ng'ombe na au dhabhi kutumika kwa ngamia, lakini asli ya neno nahr inakwenda kwenye ngamia, na ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, hayo inakuwa nini? Dhabh, wadhbah. Hapo wanhar, fasali rabbika wanhar. Ibada mbili hizi, moja sala na ya pili nini? Ya kuchinja. Ni katika mambo anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa hii katika siku ya sikukuu. Na kule tunasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil lillah, fasalli rabbika wanhar lirabbika wanhar lirabbika. Asli ya neno fasalli lirabbika, sio wanhar lirabbika, wanhar lirabbika, lakini hapa ya fasalli lirabbika wanhar inatosha ile ile moja lirabbika kwa zote mbili, kama tunavyosema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa. Asi iwe hapo idha jaa nasrullahi wal fath wa idha ra'aita an-nasa yadkhuluna, lakini idha moja kwa aya zote mbili imetumika. Bali itapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, na ukaona watu wanaingia kwa wingi, makundi kwa makundi. Naam. Sasa ikiwa hapa Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, na uchinje, inna salati wa nusuki, useme alafu kwamba sala yangu na kuchinja kwangu, wa mahyaya kuishi kwangu, wa mamati kufa kwangu, yote lillahi rabbil alamin. Na ikiwa hapa imesema kwamba sali kwa jambo lake wanhar, inatukumbusha sura iliyokuja kabla yake, kabla araita tunasoma nini? Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita was-sayf. Umepewa neema enyi Makuraishi, mmepewa neema, mnakwenda misafara yenu na kurudi bila kuguswa na maadui njiani wala wizi wa njiani. Kwa hivyo ikiwa mnapata neema hiyo, na sababu ni Mwenyezi Mungu aliyokupeni neema hizi, mnatakiwa mshukuru. Shukrani kwenu, falyabudu rabba hadha albayt, au sio? Shukrani wa nini? Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, falyabudu rabba hadha albayt. Na ikiwa ni hivyo basi, ya Muhammad, wewe ndio mtekelezaji mkubwa kuliko wao Makureishi wanaokataa hata kuabudu rabba hadha albayt. Ninapokuambia inna atanaka al-kauthar, unataka kunishukuru, nishukuru, basi fasali lirabbika wanhar lirabbika, sali na uchinje kwa ajili yangu. Kwa hivyo kama kwamba shukrani inayotakikana kwako, hata Mwenyezi Mungu anakuonyesha njia gani, salli wanhar. Makureishi wanaonyesha njia gani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, falyabudu rabb hadha albayt, sawa. Kwa hivyo ziko alaka baina sura mbili hizi, fi ilafi Quraish na nini na hapa kwamba Mwenyezi Mungu anataja neema yake, halafu anataka kwa mja wake afanye kama kwamba ni jambo la shukrani kwa ile neema aliyompa. Kwa hivyo hapa fasalli lirabbika wanhar, ibada mbili zimetajwa katika nguzo za Uislamu, as-sala na hija. Na katika hija moja sehemu nguzo katika nguzo za hija nayo ni kuchinja, sio? Fasalli lirabbika wanhar. Na hii dalili ya kuonesha umuhimu Ya sikukuu wa sikukuu, muhimu wa kuchinja na kulisha watu nyama, ili watu nini wasonja nyama miezi, watu wanakaa pengine hawajagusa nyama siku hiyo, wache na wao wafurahi kidogo, wale nyama, wache na wao wafurahi. Katika thawabu nyingi sana zinazopatikana katika amali za pesa, ukiacha sadaka na zakai, kuchinja pia moja katika hii inasaidia sana. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametusisitiza tuifanye katika Eid al-Hajj, Eid al-Kabir. Kwa hivyo hapa fasali rabbika wanhar, kusali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Inna shani'aka huwa al-abtar. Inna hapa, inna imekuja mwanzo, inna hakika sisi, hata hapa inna bila shaka hakika, shani'aka anayekuchukia, anayekubughudhi, yani shani'aka mubghidhaka, mwenye kukubughudhi, mwenye kukuchukia. Inna shani'aka huwa, ni yeye al-abtar. Nini maana yake al-abtar? Al-abtar ni mnyama aliyekuwa hana mkia, abtar, eh? Na al-abtar alladhi yanqati'u nasluhu, yule mtu ambaye ukoo wake hauendelei. Na hili kusema hivi, hawa walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanaye alipokufa, inasemekana ni Abdullah, inasemekana ni Ibrahim, mmoja katika hawa. Minhum man yaqulu Abdullah lamma mata Abdullah, mwingine akasema lamma mata Ibrahim qala Quraish, au bidhati mtu aliyosema Asim ibn Wail Asahmi. Huyu Asim ibn Wail na vitendo vingi, yeye ndo alikamata mchanga akasema atazumu ya Muhammad, sisi kwamba tukishakuwa mafupa haya tutafufuliwa tena na mengi na mengi. Hapa akasema As ibn Wail huyu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema butira Muhammad. Butira maana nini? Kama mkia wake unaokatika, maana yake ukoo wake utakatika, yani mtoto wake kafa, jina lake litaendelea wapi? Haliendelei. Kwa hivyo As ibn Wail, moja katika sababu iliyosema kwamba hii nashaniaka huwa al-abtar, anajibiwa huyo nas, jina lake litakatika, halitotajwa tena. Lakini wewe ikiwa huna watoto, lakini jina lako halitosita. Dhikru ismuhu dhikru ismu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada wafatihi, kutajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake kumeendelea au kumesita? Kumeendelea. Idhan hii sio abtar, al-abtar huwa al-As ibn Wail, hata kujulikana hajulikani. Anapotajwa anatajwa kwa laana na kwa maneno yaliyokuwa sio kufurahisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-abtar huwa al-As ibn Wail, al-adhkar yani mwenye kutajwa sana huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwambie huyo anakuambia kwamba wewe Muhammadun butira Muhammad, yani watoto wake hawapati kitu. Watoto wa kiume akizaliwa anakufa kwanza Al-Qasim, alafu Ibrahim, alafu Abdullah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa abtar, inna shani'aka wal abtar, huyo mubghidha, anayekubughudhi wewe, yeye ndo atakayekatika, hatotajwa tena, hata akiwa na watoto, lakini hatotajwa kwa sababu mtu aliyelaanika wala akitajwa hatajwi kwa uzuri. Pia inasemekana katika sababu ya kusema maneno haya, inna shani'aka wal abtar, mmoja katika wakubwa wa Mayahudi alipokuja Makka anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf alipokuja Makureshi wakamuuliza, kwa sababu wao walikuwa wakiheshimu sana Mayahudi. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa wao ndio wameshushiwa dini ya kutoka mbinguni na kitabu chao cha nini, Taurati. Walikuwa wakisoma kitabu cha mbinguni kama watu wa Nasara walikuwa na kitabu chao alishushiwa Nabii Isa. Kwa hivyo walikuwa wanajua kwamba hawa labda wanazo habari za mbinguni. Wakakusanyika Makureshi wakamwambia huyu mkubwa wa kabila ya Kiyahudi, huyu Ka'b ibn Ashraf, anaambia araita, Makureshi wanamuuliza araita hadha almunbatir ahuwa ala haqqin am nahnu, huyu ambaye hata kumwita jina Muhammad una tabu, Ile Sadiq al-Amin khalas imekwisha nguvu yake, kasi yake kwa Makureishi makufari. As-Sadiq al-Amin kwetu sisi ila yawm al-qiyama inshallah atatajwa huwa Sadiq wal Amin, au sio? Lakini hata ile jina kumtaja Muhammad, wangesema alladhi yaz'umu annahu nabii anayejidai kwamba ni mtume, bali maneno al-abtar. Tokeo la kufa kwa mtoto wake likaja kwamba khalas, kila mmoja yule abtar, yule abtar, munqati, familia yake khalas, hapati tena watoto wa kuendeleza koo, wa kunini, wa kutajwa. Kwa maana watoto wa kike wakizaliwa wanakwenda na wanachukua majina ya waume zao. Kwa hiyo jina la nini la baba la nini haliendelei. Anasema auladuna banu banina, kuna usema anasema watoto wetu, watoto wetu, au wanasema banuna banu abnaina, banuna banu abnaina, eh? Watoto wetu ni wale watoto ambao watoto wetu wa kiume, sio watoto wa kike. Banuna banu abnaina, watoto wetu, watoto wetu wa kiume, au sio? Kwa sababu wengine wamesema banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abnau arrijal alabaidi. Msemi ni kwamba nini? Banuna banu abnaina, watoto wetu ni wale watoto wetu wa kiume, abnaina. Wa banatuna, na watoto wetu wa kike, banuhunna, watoto wao wakizaa wanakuwa abnai rijal alabaid, watoto wanaume wa mbali na sisi katika familia yetu. Kaja mtu kaposa kaoa mtoto wetu kazaa, anachukua jina la yule mtu, au sio? Kwa hivyo wabanatuna, na watoto wetu wa kike wanapozaa, banuhunna, watoto wao wanakuwa abnai rijal alabaid, watoto wa nini? Wanaume walikuwa mbali na sisi. Hata wengine wakasema ikiwa ni hivyo, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aulad Fatima ni watoto wake, maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake ni Bibi Fatima, raihanatu qalbi alikuwa akimwita mwenyewe, kipenzi chake, na ni wanne wa mwisho mdogo. Na Fatima binti Muhammad akamwozesha Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakazaa watoto wawili Hasan na Hussein, sibtai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kushuka aya za hijabu na Surat Ahzab, bila shaka inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Maana ukianza toka aya 27, 28, 29 mpaka aya 33 katika Surat Ahzab, Mwenyezi Mungu anataja ya nisaa nabii, ya nisaa nabii lastunna ka ahadi min nisaa in ittaqaytunna fala takhdhana fi qawli, ya nisaa nabii, enyi wake za mtume, enyi wake za mtume. Halafu baada ya kutaja kiasi ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na nasaha za Mwenyezi Mungu kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwisho anamalizia, sio mwisho bali anaeleza kwa nini nakwambia yote haya. Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allah, hakika Mwenyezi Mungu anataka liyudhhiba ankum arrijsa, akuondosheni uchafu ya ahli albayt, watoto wa nyumba, wa yutahhirakum tathhira, na akutahirisheni. Halafu zikaendelea nasaha, waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruja jahiliyati alula waqimna salata wa atina zaka. Inaendelea baadaye ya 34. Sasa ukitizama hapa Mtume saa sallam anapewa nasaha ili azifikishe nasaha zile kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wake zake. Lakini Mtume saa sallam kafanya nini? Amemwozesha Bibi Fatma na Saidina Ali, na watoto wake Hasan na Hussein aliwakusanya pamoja na Bibi Fatma pamoja na Saidina Ali, akawafunika guo, akasema Allahumma, Allahumma haulai ahli baiti, Allahumma ewe Mola, haulai hawalowafunika ahli baiti, haulai ahli baiti faadhhib anhum arrijsa watahhirhum tathhira, waondoshee uchafu na wasafishe msafisho na watakase mtakaso kwa mzuri kabisa. Taban kwa kuwa wao sio watoto wala wake za Mtume saa sallam, Ahl Bait. Ukitazama katika Surat Yunus au katika Hud, Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Ibrahim hivyo hivyo, kuwataja Ahl Bait kwamba yeye na wakeze Sara na nini na Hajar, Haya, naam, Mwenyezi Mungu anataka tayib. Kwa hiyo ahli albayt, Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka na kwa kuomba dua hii ili anataka Mwenyezi Mungu ajalie na wajukuu zake pamoja na mtoto wake wa kike. Kaolewa Saidina Ali, si mtoto wake wa kiume ndio angelichukua jina lake, au sio? Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema haulai ahli baiti, katika watoto wangu. Kwa hivyo yale maneno waliosema watu banuna banu abnaina wa banatu wa banatuna banuhunna abnai rijal abaidi illa alhasan wal Husain. Alhasan Husain, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema mwenyewe haulai ahli baiti. Kwa hivyo wanaingia katika nyumba yake, faadhib anhum rijsa watahirhum tathira. Zamani wazee wetu walikuwa wakibeba watoto wakisema maneno kama haya, umbeba mtoto lakini unajua ili shairi au beti huu hawajui. Na wazee tukasikia sisi wajomba zetu wanasema bana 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 bana, huko anarusha rusha watoto wakiwa miezi 6 miezi 8. Sasa kumbe maneno haya yapo katika mashairi, banuna banu abnaihinna banatuhunna banuhunna abnai rijal abai. Kwa hiyo wanasema bana bana bana, hawajui, wanajua kwamba kumbe ina alaka na watoto, sivyo? Kwa hivyo subhanallah, inna shani'aka, hakika hao wanaokubughudhi, huwa al-abtar munqati' adh-dhikr, hatotajwa tena. Ikiwa Ka'b ibn Ashraf aliambia kwamba la antum ala haqi Muhammad haipo katika haki, dini yenu na bora zaidi huko dini yao. Na yote walipokwenda kwa ajili ya kutaka kukusanya jeshi kubwa kupiga vita na kumaliza Uislamu, ndio wakakusanya makabila, huyu Ka'b ibn Ashraf na wenzie Mayahudi, wakafika karibu watu 10,000 na katika jeshi kubwa, kabila kadha wa kadha, hata vita vile vikaitwa vita vya Ahzab, Ghazwat Ahzab, na ikaitwa vita vya Khandaq. Kwa hivyo hapa tukija masala ya nini, inna shani'aka wal abtar, ni aina ya kunini, kumwambia Mtume sasa na kumpa nguvu, wache aseme, watasema mpaka atachoka. Hawa moto unasubiri, adhabu inasubiri, wewe hutoacha. Sisi tutaendelea kukupa khairat chungu zima. Aliyekatika al-abtar kama unavyokuambia wewe, wewe nyamaza tu, sio wewe bali wao hawa wanaokubughudhi, shaniaka huwa al-abtar, wao ndio watokatika dhikr hatotajwa, lakini wewe umepewa khairat kathira, kama kwamba inna atainaka al-kauthar, aya mwanzo kumalizia kwamba ujue kwamba inna shaniaka huwa al-abtar, tumekupa wewe vingi, waachie hao wanaosema kwamba wewe munqati, wewe umeshakatika, familia yako haitoendelea, watoto wako wanakufa. La, tumekupa kheri nyingi, kama kwamba inna shaniaka wal abtar, ama wewe inna atainaka al-kauthar. Kuna alaka baina aya ya mwisho na nini na aya ya mwanzo. Nafikiri kwa leo hadha yaktafi, wallahu a'lam.